Naitwa Mwinjilisti Josephine Tobias. Kama nilivyoeleza jana, nimetokea jijini Dar es Salaam, nina miezi 11 niko hapo jiji la Mwanza. Nilieleza chanzo cha kuja hapa Mwanza. Kuna makamu mkuu wa chuo cha kilimo yuko pale Ukiriguru. Huyu baba ana kaka yake anafanya kazi Wizara ya Maji. Kwa bahati mbaya, wakati yuko ofisini alipigwa na majini ghafla, wakamtafutia msaada kila mahali, ilishindikana. Huyu makamu mkuu wa chuo cha kilimo alipopata habari zangu kutoka Dar es Salaam, akanisafirisha mimi kunileta Mwanza. Baada ya kumwombea kaka yake na kufunguliwa, kitendo kile kikampendezesha mno, akaona hapana, na watu wa Mwanza wakajue siri hizi. Kwa hiyo aliponileta Mwanza nikafikia pale chuoni Ukiriguru, na hapo hapo chuoni mkuu wa chuo ni mama mmoja, naye pia ni mchungaji. Kwa hiyo huyu mama alipendezeshwa pia na ushuhuda wangu, tukazindua kitabu, habari zikaenea mahali mpaka mahali, na mwishowe nimekanyaga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilieleza jana, leo nitaeleza kwa kifupi sana. Kwenye familia yetu tumezaliwa 15. Baba yetu alikuwa anafanya kazi kiwanda cha mbolea mjini Tanga. Alipostaafu tukarudi mjini Morogoro. Kwa bahati mbaya, Morogoro kijiji tulichofikia ilikuwa ni kijiji cha wachawi. Kaka yetu wa kwanza alipata scholarship kuelekea Marekani, dada zetu wengine wakawa wamepata kazi Arusha, wengine wakawa wanafanya kazi Dar es Salaam, wengine wakawa wako Tanga hapo hapo. Sisi wadogo na baba tukarudi mjini Morogoro. Lakini cha kusikitisha tu, wakati kaka ametangaza kuja, ilibidi ndugu upande wa baba waitwe, upande wa mama waitwe kuja kumpokea mjukuu wao. Walipofika hapo nyumbani, kafanyika sherehe, wakafanya matambiko, na kaka alikuwa amekuja na magari, akawa amekuja na pesa za kujengea. Kwa hiyo ikafanyika sherehe na ndugu wote wakaitwa, kwa sababu kaka ni mjukuu wa kwanza wa ukoo, baba kwao ni wa kwanza, mama kwao ni wa kwanza. Kwa hiyo kaka ni mjukuu wa kwanza wa ukoo. Kwa hiyo alipokuja ifanyika sherehe, wakamfanyia na matambiko hapo nyumbani. Nieleza hata jana walichimba shimo wakamtumbukiza humo mara 6, ile ya 7 wakati wanamtoa akasema, najisikia vibaya sana, naomba mniwekee maji niende nikaoge. Tunashangaa amekaa bafuni masaa 3 akawa hatoki. Ndipo mama akamwambia baba, nenda kamwangalie mwanao, labda anafua hizo nguo, asifue, dada zake kesho watamsaidia. Lakini cha kusikitisha tu, anakwenda uani, wanaita Albert kimya, Albert kimya. Walipoamua kuvunja mlango wakamkuta amedondoka chini, damu zikaanza kutoka puani na masikioni. Tunamkimbiza hospitali ya mkoa wa Morogoro, wanasema mmechelewa, tayari ameshafariki. Gari lake hilo hilo aliloleta kuonyesha ndugu zake likatumika kubeba jeneza lake, pesa zake alizoleta zikatumika kwenye msiba wake. Na hapo hapo msibani, nilikueleza hata jana, mama mdogo na kundi lake wakawa wanabonyezana na mabibi fulani hivi wanacheka. Sasa lile wazo la kuwaza kwamba mama mdogo, baba mmoja, mama mmoja na mama anaweza kufanya vitu kama hivi, tulikuwa wazo hilo bado hatuna. Tukazika kaka, lakini haikupita mwezi huo huo dada yetu mwingine na yeye tena akawa anafanya kazi Arusha, na yeye alikuja anashusha mizigo kwenye teksi akawa amegongwa na nyoka. Yule nyoka moma, nilieleza jana, nikasema yule nyoka akikugonga huwa haachi meno. Sasa wakati naingiza mizigo ndani, akaona damu zinachirizika, mama akamwambia utakuwa umejikwaa, hebu lala. Kumbe alipokuwa anazidi kulala, sumu ilikuwa inazidi kupanda, na yeye tulizika ndani ya mwezi huo huo. Haikupita muda tena, kaka yetu mwingine akaumwa kansa ya ini, na yeye tukamzika. Haikupita muda tena, dada yetu mwingine akaumwa ugonjwa wa moyo, na yeye tukazika. Haikupita muda tena, wawili wakafa kwa ajali, waliobakia wote wakafa kwa ukimwi. Nilikwambia tulikuwa 15, lakini 11 waliuliwa na wachawi kwa vifo vya kutengenezwa, vifo vya kufanana vya namba. Sasa ilipofika zamu yangu, nilikuwa nasoma pale Morogoro Sekondari, nalala ndani, zinafika mahali huko nyumbani, siku unajikuta huko nje umesuka nywele, wachawi wanakunyoa kila mahali. Rafiki yangu anaitwa Angel akasema, Josephine, kwenu kuna shida, twende nikupeleke kwa mganga. Huyu mganga anaitwa Makengeta, haiwezekani mnakufa hivyo kama kuku. Nikapelekwa kwa yule mganga Makengeta. Yule baba akapiga ramli zake akasema, kwenu kuna mzimu joka ambao unakula uzao.
Upande baba yako kuna mikoba ya uganga, upande mama yako kuna mikoba ya kichawi. Hawa wazazi kwao ni malango, ni wa kwanza wa kwanza. Walikataa kupokea hii mikoba, mwishowe wameamua kuwaulia watoto kwa vifo vya namba. Kuna cheni imetegwa, mnakufa kwa namba. Ninavyokuona wewe una nyota kali sana uchawini. Endapo utakubali kupokea hii mikoba, hiki kifo kitakoma. Kinyume na hapo, mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana utakufa kwa kipanda uso. Na nilikuwa kweli naumwa sana na kichwa. Unakataa kutumika katika ulimwengu huu, utakwenda kwa nguvu kutumikia kuzimu. Nikamwambia naomba dawa ya kuponya kichwa changu. Haya mambo mengine tutaangalia baadaye, baada ya mimi kupona. Nipe dawa kwanza, sababu naumwa sana na kichwa. Akasema dawa nitakupatia. Akanichemshia nyungu, nikainamia ndani ya siku 7, nikachanjwa chale, nikapakwa na yale madawa meusi. Kuna dua nikasomewa kutoka kwenye kitabu cha Qur'an, lakini sikupata msaada wowote, wana wa Mungu. Mwishowe tu mtoto wa shangazi akaniambia twende Dar es Salaam, nikapelekwa pale Ilala Boma. Kuna mganga mmoja anaitwa Mwanambogo. Njoo kote toto hapo kote. Yule mganga anaitwa Mwanambogo. Huyu baba akapiga ramli zake akasema kwetu kuna huo mzimu joka, naye akarudia kama aliyoyasema yule. Baadaye akanitia majini manne, alikuwa Makata, Checherumba, Elijabu na Subiani. Walitokea juu ni watu, chini sikuwaona, wakawa wametokea kwenye kona. Wakaniagiza nipeleke kondoo wa sufu ama kuku kinyavu. Kuna kuku fulani manyoya yake yanakuwa yamecharuka charuka, amesimama hivi, alafu shingoni anakuwa hana manyoya, ili tupige kafara, nipokee mikoba, kifo kikome kwenye familia yetu. Sasa wakati nayahoji majini anipatie dawa, yakawa tayari nayo yameshapotea. Nikamwambia mganga nitafanyaje? Akasema sina cha kukusaidia tena, kama umeshindwa kuwatii wale, na mimi kwangu wale ndio wafalme. Hata mimi kwenye familia yetu kuna mikoba ya uganga, sikupenda kuingia huko, isipokuwa niliamrishwa, ningekataa nitakiwa nifie ziwani. Sasa kama hutaki, maswali yamekuwa mengi, naomba hapa kwangu utokeni. Kweli akatufukuza tukaondoka. Mtoto wa shangazi yangu akasema twende, tumeenda wana wa Mungu, waganga karibia 100, majini mpaka ya Kimasai yanapanda, natakiwa niwe mganga wa kienyeji. Mwishowe ikabidi nikubali, kwa sababu zile tarehe zilikuwa zinakaribia. Niliambiwa endapo nitakaidi mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana nitakufa kwa kipanda uso, hicho kichwa ambacho kinanisumbua, ni kwa sababu nakataa kutumika katika ulimwengu huu, nitakwenda kwa nguvu kutumikia kuzimu. Na hapo aliye juu yangu alikuwa tayari ameshafariki kwa ukimwi. Mwishowe tu ikabidi nikubali pale Mwembe Chai, nikapeleka huyo kuku kinyavu. Kuna mganga mmoja anaitwa Abduli, kapiga kafara. Mimi nikaanza kujifunza kitabu cha Qur'ani kuanzia surati Fatiha mpaka surati Anas na hadithi 2666 za mtume wao. Baada ya kuhitimu hapo, kwa sababu huwezi kuagua pasipo kufahamu lugha ya Kiarabu, majini huwa yanafahamu lugha hiyo ya Kiarabu. Baada ya kuagua hapo, nikajifunza tabia za majini ambayo yako 99, na hawa ni malaika wa kiza. Mtu anapohukumiwa kwenye madhabahu za kichawi, wanatumwa askari magereza ambayo ni haya majini, na huwezi kuagua bila kufahamu tabia zao. Jini wa kufunga kizazi huwezi kumtuma akaleta ajali za barabarani. Jini wa kupiga uchumi huwezi kumtuma akalete chuma ulete. Kwa hiyo lazima ufahamu tabia zao na saa zao na kazi zao. Na nilieleza hata jana nikasema hapa na juzi ile nikasema majini huwa yanafanya kazi mara mbili. Yako majini yanayofanya kazi ndani ya mtu, mengine hayafanyi kazi ndani mwako, yanafanya kazi nje ya mtu. Ndani ya mtu, mtu anapohukumiwa kwenye madhabahu za kichawi, yale majini yanaapishwa, ingia ndani mwake, nenda kageuke talaka, kageuke nuksi, kageuke uvimbe, kageuke balaa, kageuke mikosi. Na nilisema kwamba mtu anaposhtakiwa kwenye zile madhabahu za kichawi, wanatumia serikali za aina mbili: serikali inayofanya kazi rohoni na serikali inayofanya kazi mwilini. Serikali inayofanya kazi rohoni, mtu anashambuliwa kwa njia ya ndoto. Mungu atusaidie sana. Unamuuliza chanzo cha tatizo lako kilikuwaje, anakuambia mtumishi wa Mungu, niliota ndoto na kula chakula, baada ya hapo nikaambiwa nina uvimbe, na kwenda kupima naambiwa nina vidonda vya tumbo, lakini chanzo nilikula kwenye ndoto. Ina maana huyu kashambuliwa kwa serikali inafanya kazi rohoni. Mwingine anamuuliza shida yako ilianzaje? Kama yule baba wa Wizara ya Maji, yeye alikaa ofisini tu akashtukia mshale mgongoni, toka hapo tatizo lake ndio lilianzia hapo. Kwa hiyo amekuwa ameshambuliwa kwa serikali inayofanya kazi mwilini.
Sasa nimeeleza nikasema kwamba majini haya yanaapishwa, ingia ndani ya mtu, nenda kageuke vile. Sasa wanaposhindwa, mwingine nimekwambia wewe, inafika mahali ndani mwako kuna upako, ndani mwako kuna Roho Mtakatifu, ndani mwako kuna nguvu za Mungu. Wewe wamekushindwa, wanakwenda kufanya kazi nje yako. Nilisema hivi, Mungu anatumia mtu kumbariki mtu. Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kwenye ndoa yake. Mungu anatumia mtu kumwajiri mtu. Mungu anatumia mtu, anakuwa ni sababu la kufanya uchumba wake ukamilike. Mtu anatokea anakuwa ni sababu wa baraka za mtu zitimie. Sasa wanachofanya wale wachawi, wewe wamekushindwa, wanakwenda kuwashikilia wale watu wa nje kwamba huyu msimsaidie. Utashangaa mtu anaweza kukuahidi vizuri kwenye simu, nitakupa mwezi wa 8, nitakupa kiasi fulani cha pesa, au mwezi wa 6 tarehe fulani nitakupa pesa fulani. Ukimkumbusha anaweza kwenye simu kaongea vizuri, akienda akiona sura yako anakuambia hapana, mambo nimebanana. Sio yeye, ni yale majini yamekwenda kumkamata, msimsaidie. Lakini ashukuriwe Mungu, mahali hapa tumepiga toka juzi, majini yanafanya kazi ndani na nje, na tunamwamini Bwana, na watu walifunguliwa sana hapa na hata leo.